Hatimaye I said yes. Ai, tumekaa kwenye nini mahusiano wewe? Si miaka mingapi? Ni miaka 3. Yaani namjua vizuri. Yaani I can't wait kuingia kwenye ndoa. Yaani najua mimi nashangaa tu nalalamika kwenye ndoa. Yaani mimi kwanza uchumi wetu lazima ukue. Imagine mshahara wangu milioni 1, si ndio? Yeye mshahara wake milioni 2. Yaani hapo ndahakikisha kwanza atakuwa na mimi tutagawana majukumu. Yaani kwamba yeye atakuwa ana save kwa ajili ya future plans. Unajua kuna kodi kama sasa tumepanga, yaani nataka ndani ya mwaka mmoja tushanunua kakiwanja. Mimi nitakuwa na dili tu na nili na matumizi ya nyumbani. Unajua matumizi ya nyumbani. Yaani mume wangu sitaki nimchoshe katika. Yaani mimi hela yangu inaingia kwenye matumizi ya nyumbani, yeye hela yake inaingia kwenye mambo makubwa makubwa. Yaani nakwambiaje, mimi nashangaa watu wanadai kuhusu ndoa. Yaani ndio mimi nashangaa, yaani mimi ndoa yangu itakuwa smooth hivi. Tukishapata watoto sasa. Tukishapata watoto jamani, naonaga watu tunakutana labda Man City au wapi au beach, wako na vitu vyao jamani, I can't wait. Yaani nikiwa na vitu vyangu tunatoka, yaani every weekend, yaani nitahakikisha kila weekend nitakuwa natoka out na mume wangu. Yaani si unajua watoto ni chanzo cha upendo eh? Yaani watoto nasikia kama mkiwa mna hamuelewani kidogo, ukiona watoto hivi mnafurahi, mnasahau kila kitu. Yaani kwa kweli I can't wait. Alafu sasa, yaani kwa mfano mtoto unajua, kwa mfano pale tukishapata watoto, mimi watoto wangu unajua naonaga watu wanapeleka watoto shule. Hivi jamani, mfano milioni 2 anayoipata, obvious najua atapandishwa mshahara, yaani najua lazima. Milioni 2, mimi napata milioni 1. Mtoto anataka kusoma shule kama ya fedha. Mimi mtoto wangu kwenda Kayumba, si shule gani? Ai, mimi siwezi. Yaani mtoto wangu mimi wataenda mimi fedha, yaani I can't wait. Yaani ni fedha FK ile sijui nini. Yaani ni shule kubwa kubwa hizi au hizi za Cambridge, sijui za Cambridge, sijui whatever. Yaani ndio mtoto wangu atakaposoma huko. Lakini shule si za milioni 1, si za milioni ngapi? Ah, kwa mshahara wetu na haya maisha ya ndoa. Unajua mkishakuwa kwenye ndoa inakuwa tayari mmefanya muunganiko. Mmefanya muunganiko, mambo yanakuwa marahisi. Mimi nashangaa kuna watu ambao hawakai kabisa na wafanyakazi. Mimi nataka, yaani kama wafanyakazi wetu kwa nyumbani tulikuwa tunalelewa, tulikuwa na wafanyakazi wetu tulikaa naye muda mrefu. Yaani mimi nataka nitafute mfanyakazi, utasikia Iringa ndio wako wengi. Natafuta mfanyakazi wangu mmoja nakaa naye kwanza ninavyozaa, kwa tangu nimeolewa. Kwanza nikiolewa tu baada ya miezi mingapi nikibeba ndo nitamtafuta mfanyakazi. Nakaa naye kuanzia huo mwezi wa kwanza nikisha labda ndo nimemchukua mpaka watoto wangu namaliza kuzaa. Yaani mimi nashangaa watu wanakaa na mfanyakazi, yaani mtu mwenye ndoa ana matatizo. Mimi nakwambia ndoa yangu mfanyakazi mmoja mpaka anaweza kuzaa. Wanapenda tu kulalamika. Watu wanapenda kulalamika, oh sijui nini mara nini, mara mume wangu ananichiti. Nani anasababisha wewe akuchiti? Kwa sababu wanawake akiingia kwenye ndoa wanajibweteka. Mtu kapata mtoto wa kwanza, mara anavaa tu manguo ajabu ajabu, hajipendi, hajitunzi, lipstick ya ujui hata ilipo. Mimi nikiingia kwenye ndoa, mume wangu hatonichiti. Kwanza unajua mpaka mwanaume anakuoa amekuchagua, amekuona peke yako. Wanawake wengine watu wanaona kama amevaa suruali. Yaani mume wangu hatonichiti. Yaani nakwambia nikiingia kwenye ndoa, mimi nataka niwe mfano, yaani niwe kielelezo pale juu watu wawe wana kwa inspired na ndoa yao.